Mpango wa benchi la ufundi la Simba kushinda michezo mitano mfululizo ili kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu umeingia dosari baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Ruvu Shooting hapo jana katika mchezo uliochezwa Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wekundu hao baada ya kulazimishwa sare ya jana wamefikisha pointi 72 baada ya kushuka dimbani mara 29 wakishinda michezo 23, sare 3 na kupoteza michezo mitatu, lakini wakisalia katika uongozi wa ligi hiyo. Kama wangefanikiwa kupata ushindi katika mchezo mitano mfululizo ukiwemo mchezo wa jana, wangefikisha pointi 86 na kutoa ubingwa, kwani hakuna timu nyingine inayoweza kufikisha pointi hizo hata kama itashinda michezo yake yote iliyosalia. Washindani wa karibu katika taji la ligi hiyo ni Azam, ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 54 kabla ya mchezo wake wa jana dhidi ya Mbao FC, na Yanga wenye pointi 54 lakini ikishika nafasi ya tatu kutokana na kigezo cha wastani wa mabao ya kufunga na kufungwa. Yanga na Azam kama zikishinda michezo yote iliyosalia zitafikisha pointi 84. Mchezo wa jana uliochezeshwa na mwamuzi Abdalla Mwinyi Mkuu kutoka Singida, Simba iliandika bao la kuongoza dakika ya 11 kupitia kwa mchezaji Shiza Ramadhan Kichuya baada ya kumalizia mpira uliotemwa na kipa wa Ruvu Shooting Mohamed Makaka. Kabla ya kufunga, Kichuya alipiga shuti kali lililotemwa na kipa huyo na mpira kumrudia tena na kufunga kirahisi. Shooting ilifanya shambulizi zuri dakika ya 13, lakini mabeki wa Simba wakiongozwa na Pascal Wawa walikuwa imara kuondoa hatari katika lango lao. Simba ilitengeneza nafasi nzuri ya kufunga dakika 22 baada ya Gabriel Michael kupanda mbele kusaidia mashambulizi na kupiga shuti ambalo halikulenga lango. Dakika moja baadaye Simba ilifanya shambulizi jingine kwa Shooting, lakini Hassan Dilunga alishindwa kufunga baada ya shuti lake kutoka nje. Hata hivyo, Shooting ilishindwa kufunga dakika 31 baada ya Jiham Naftar kupiga shuti kali lililopanguliwa na kipa wa Simba Aishi Salum Manula. Naye ofisa wa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwile aliwapongeza vijana kwa kuonyesha mchezo mzuri kwa akili na kwa tahadhari. Bwile alisema lengo lao lilikuwa kuwaonyesha Simba wao si wadogo kiushindani, bali ni wakongwe tu katika soka hapa Tanzania. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV. Endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote kwa wakati mwingine pia. Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.